Bwana,
Huniachi. Hadi mwisho wa dahari umesema huniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Umeahidi wewe Bwana, huniachi kamwe kamwe.
hadi
Mwisho wa dahari umesema huniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana.
Umeahidi wewe Bwana huniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema huniachi.
Umeahidi wewe huniachi.
Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote.
Siku zote, siku zote.
Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Umeahidi Bwana wetu,
Umeahidi wewe Bwana huniachi. Hadi mwisho wa dahari ulisema huniachi.
wewe ni Mungu wetu,
Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote.
ni Bwana wangu
Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana.
milele yote. Umeahidi Bwana
Umeahidi wewe Bwana huniachi kamwe kamwe.
hadi mwisho wa dahari.
Mwisho wa dahari ulisema huniachi.
Wewe ni Mungu mwaminifu,
Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote.
naiweka
Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Wema wako, fadhili zako ni za milele. Wewe ni Mungu mwenye nguvu na neema na rehema. Haleluya Bwana, umeahidi wewe.
wewe Bwana
Oh, uniachi, uniachi Yesu, hadi mwisho wa dahari
ulisema, wewe ni Mungu uliye
huniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote.
naiweka
Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Umeahidi wewe, umeahidi wewe Bwana, huniachi kamwe kamwe kamwe.
Hadi mwisho wa dahari
Mungu hawezi kukuacha kamwe kamwe. Ahadi zake ni kweli na ahadi yake ni ndio kabisa kabisa kabisa.
Wewe ni Mungu uliye
Mwamini Yesu, mwamini Mungu aliye hai, hatakuacha kamwe kamwe.
zote. Mimi ninaiweka imani
Imani, weka imani yako kwake Yesu. Baba, tunakushukuru kwa neema yako na kwa uweza wako na kwa nguvu zako. Asante kwa sababu ni Mungu uliye mwaminifu ambaye unaahidi, uliahidi na umetuwekea mapenzi yako na nguvu zako na kusudi lako, na kwamba siku zote tulindwe na tuwe salama. Asante kwa tarehe 1 mwezi wa 5, litukuzwe jina lako, litukuzwe. Tunakushukuru Baba wa neema na rehema ambaye umetuingiza katika mwezi wa 5, tena leo ni tarehe 1. Lisifiwe jina lako, liinuliwe milele, limetukuka. Tunakushukuru e Mungu, asante kwamba ni mwezi wa baraka na mafanikio na ushindi, Ni mwezi ambao tunaendelea kutumikia, kuitangaza habari njema ya wokovu ufalme wako, e Bwana Yesu. Asante sana, tunaomba neema yako itufunike kila mmoja wetu, taifa letu la Tanzania, kanisa, lakini na watu wote wa kuaminio. Bwana bariki, Bwana angaza, jina lako likatukuzwe. Lango la mwezi wa tano likawe ni lango lenye baraka tele, mafanikio makubwa na nguvu na uwezo na ushindi katika jina la Yesu. Asante Baba, kwa kuwa halitakuwa lango la hasara wala mwezi wa hasara, bali mwezi wa faida na ushindi na nguvu katika jina la Yesu. Ndivyo ilivyo, e Bwana, utukuzwe wewe uliyetukuka milele, mwenye kutupenda milele kwa upendo mkuu sana katika jina la Yesu. Asante, neema yako iende nasi katika mwezi wa tano na hata mwaka huu mzima. Nguvu zako zikawe nasi na rehema zako zikawe nasi. Tawala yote, miliki, achilia neema na baraka kwa Tanzania na kwa kanisa na kwetu watumishi wako na watoto wako. Tuendelee kukutumikia kwa uaminifu na kwa amani na imani katika jina la Yesu Kristo. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kumshukuru Mungu tena kwa siku nyingine, na tena tunamtukuza sana kwamba ni tarehe 1 mwezi wa tano. Hongera kwa tarehe 1 mwezi wa tano katika jina la Yesu Kristo. Ukawe ni mwezi wa baraka, mwezi wa mavuno, mwezi wa ushindi, mwezi ambao utapokea neema na rehema na fadhili na uweza tena na tena katika jina la Yesu. Naendelea kuamini ya kwamba utavuna baraka na utakuwa ni mtu wa kushinda, sio wa kushindwa. Nena, toa unabii juu ya mwezi huu, juu ya tarehe 1, toa unabii, lango la mwezi huu likafanikiwe, likakupitishia mibaraka na uweza na nguvu za Mungu zikaongezeke kwako tena na tena katika jina la Yesu. Sema amina.
Amen.
Haleluya. Tunamshukuru Mungu. Karibu tupate neno la Mungu katika tarehe 1 mwezi wa 5 2025. Ni kwa neema ya Bwana Yesu tuko tena hapa, tunaendelea na maombi, alafu baadaye hapo tutaingia kuanza huduma ya semina na mikutano ya Injili katika mkoa wa Manyara. Karibu sana, karibu endelee kushiriki nasi. Kumbuka kusubscribe kwenye YouTube channel hii Elimlinzi Mbise kama hujafanya hivyo. Kumbuka kushare, kumbuka kulike, watu wengine waendelee kupokea huo ujumbe kwa utukufu wa Bwana Yesu. Lakini kumbuka kuendelea kushiriki nasi kwa maombi na kwa sadaka, ili kazi ya Bwana Yesu iendelee. Haleluya, karibu sana, amina. Basi neno la Mungu ni katika kitabu kile cha Isaya 49, kitabu cha Isaya, maandiko matakatifu katika Isaya 49. Isaya 49 nitasoma mstari ule wa 14, nitaanzia wa 14, wa 15 na wa 16. Neno la Mungu linasema, bali Sayuni alisema, Yehova ameniacha, Bwana amenisahau. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Lakini mimi sitakusahau wewe. Mstari wa 16, tazama nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele zangu daima. Amina. Jina la Yesu litukuzwe milele na milele. Ujumbe huu, neno la Mungu katika Isaya 49, sura hii ni sura ambayo Mungu anaeleza mambo makubwa kwa watu wake ambao walijiona wamesauliwa, walikuwa kwenye mateso, walikuwa kwenye shida, ni kama wamepotea kabisa. Na Mungu hapa anamtuma mtumishi wake, ujumbe, unabii unatolewa na watu wake wanarudishwa kutoka mbali mahali walikuwa wamepotea au wamekaa katika mateso na vifungo. Na Mungu anasema katika mstari wa 14, anasema bali Sayuni alisema, Yehova ameniacha. Sayuni ni watu wa nyumbani mwa Bwana. Sayuni ni katika ngome ya Bwana. Sayuni wakati mwingine tunasema ni mji wa Daudi. Kwa hiyo watu wa mjini mwa Daudi au watu wa nyumbani mwa Bwana wakasema, Yehova ameniacha, Bwana amenisahau. Kwa hiyo ujumbe ulioko hapa ni kwamba Mungu hawezi kukusahau. Walio wa Bwana Yesu, walio wa Mungu, ambao Mungu anawajua, wenye agano na Mungu, wenye patano na Mungu, ambao Mungu alikwisha kuwateua. Wewe ambaye ulishateuliwa na Mungu, wewe ambaye ulishapendwa, wewe ambaye Mungu alishakuchagua, Mungu anasema hawezi kusahau. Mungu hawezi kusahau watu wake. Hapa watu wakasema Bwana ametusahau. Kwa hiyo inawezekana kuna wakati watu wanafika wanasema Mungu amenisahau, anikumbuki tena, kwa sababu ya matatizo, vifungo na mambo magumu ambayo watu wanakutana nayo. Wanaweza kufika mahali, mwanadamu anaweza kufika mahali akasema Mungu amenisahau au ameniacha, na mtu anaweza akawa na mawazo mengi mengi, na ndivyo sababu hata wakati wengine wanachukua hatua ya kuamua maamuzi mabaya, kwa sababu akiangalia haoni njia, haoni msaada, anaita lakini haitikiwi, anaomba lakini kana kwamba anaona majibu hayapo. Na hapa Mungu anasema, watu wanaweza wakasema Bwana amenisahau, Mungu amenisahau. Na ndipo Mungu anauliza swali hapa, mwanamke anaweza kumsahau mtoto wake? Mtoto wake ambaye amemzaa, mtoto wake ambaye anamnyonyesha. Je, mwanamke huyu anaweza akamsahau mtoto wake? Alafu Mungu neno lake linasema ndiyo, inaweza ikafika mahali akasahau, inaweza akasahau. Lakini anaendelea kusema hivi, naam, anaweza kumsahau, lakini mimi sitakusahau wewe, lakini mimi sitakusahau wewe. Mungu anasema hawezi kukusahau wewe. Mungu anathibitisha ya kwamba au anatangaza ya kwamba hawezi kukusahau. Wanadamu wanaweza wakakusahau, watu wanaweza wakakusahau, ila Mungu hawezi kumsahau mtu wake ambaye anamjua, ambaye anamtumikia, ambaye huyu mtu yupo kwenye agano naye. Mungu hawezi kumsahau mtu wake. Anasema mengine yanaweza yakatokea, wanaweza wakakusahau, unaweza ukasahaulika na wanadamu, mahali ulipojua hutasahaulika wakakusahau au wakakupuuza wakakuacha, lakini Mungu anasema siwezi kumsahau mtu wangu. Mungu hatakusahau, hatakuacha. Sasa jambo la muhimu ni hili, usije ukamsahau Mungu, tena usije ukamwacha Mungu kwa sababu ya misukosuko, kwa sababu ya majaribu, kwa sababu ya ukame unaopitia, kwa sababu ya ujangwa unaopitia, kwa sababu ya dhoruba ulizokutana nazo, kwa sababu ya misukosuko unayokutana nayo au utakayokutana nayo, usije ukamsahau Mungu wako. Usije ukaacha kufanya maombi, usije ukaacha kusoma neno, usije ukaacha kumtukuza Yesu kwa sababu hali imekuwa ngumu. Endelea kumtukuza. Hata wakisema Yesu wako yuko wapi? Mbona wewe ni muombaji sana? Mbona wewe unajifanya unamtumikia, lakini mbona hatuoni msaada huo wa Yesu wako? Sasa Mungu wako hawezi kukusahau. Unaweza ukaona hakuna kitu kinaendelea, lakini Mungu hasahau wala hajakuacha. Labda kama wewe umemwacha na kumsahau. Sababu anasema ukiniacha nitakuacha. Usimwache Mungu. Narudia tena kwenye ile Yohana sura ya 6 mstari wa 37. Yesu anasema wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe, kamwe, kamwe. Na hapa kamwe inarudiwa tena. Anasema tena kwamba siwezi kukusahau wewe, ikiwa wewe ni mtoto wa Mungu na hujamuacha Mungu, Mungu hawezi kukuacha wala kukusahau. Jilinde sana nafsi yako isije ikanena mabaya. Jilinde sana nafsi yako usije ndani yako kawaza mabaya juu ya Mungu na ukakata tamaa. Kama unasikia kuchoka, tafuta watu ambao wataweza kusema na wewe neno la Mungu, ambao wataweza kusema na wewe na kukupa kitu ambacho kitakusaidia. Haleluya, haleluya. Anasema lakini mimi sitakusahau. Mungu hawezi kufanya hayo. Mstari wa 16 anasema tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu. Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu. Yaani Mungu anamchora mtu katika vitanga vya mikono yake. Mungu anamuweka mtu mbele zake wakati wote ili Mungu aweze kumtazama. Anasema tazama, wewe unayesema nimekusahau, anasema nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, nimekuweka mbele zangu, Na Mungu anakutazama kwa karibu mno, anakuangalia kwa karibu kabisa. Nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu. Maana yake umbo lako, maana yake maisha yako yamechorwa, yameandikwa, yanajulikana mbele za Bwana. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu ambaye hawezi kusema uongo. Mungu ni mwema na wa rehema ambaye hawezi kufanya uharibifu kwa watoto wake. Atawalinda, anawachunga, anawasaidia. Mwamini, mngoje Bwana, endelea kumwamini na kumngoja, endelea kutumainia, uwe na tumaini, uwe na imani mbele za Bwana. Jina la Yesu litukuzwe. Asifiwe Bwana wa majeshi. Anasema nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu. Alafu jambo lingine anasema kuta zako ziko mbele zangu daima. Kuta zako ziko mbele zangu daima. Maana yake kingo zote, pande zote, anasema ziko mbele zangu daima. Oh, Mungu anatujua na anaweza kutusaidia wakati wowote. Tumuamini, tuendelee kunyenyekea kwake. Katika Petro anasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, naye atawakweza, atawakweza, tena atawakweza kwa wakati wake. Kwa hiyo kuna wakati wa Mungu. Endelea kumfikiri, kutafakari, kumkoja. Usiende nje ya mapenzi ya Mungu kwa sababu ya jambo lolote, bali endelea kukaa ndani ya mapenzi ya Mungu. Asifiwe Mwokozi Yesu. Haleluya. Anasema nimekuchora kwenye vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele zangu daima. Jina lake ni kuu sana na uweza wake ni mkuu, naye anaweza kutulinda. Nenda tena kwenye neno la Mungu katika Yoshua sura ya 1 mstari ule wa 5, anasema hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama, hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Angalia mstari unaofuata sasa katika sura hiyo ya 1 mstari wa 5, anamalizia kusema sitakupungukia wala sitakuacha. Sitakupungukia wala sitakuacha. Mungu anatuahidi, ametuahidi hatatupungukia wala hatatuacha, hatatupungukia wala kutuacha. Unajua, unaweza ukapungukiwa na fedha, unaweza ukapungukiwa na upendo wa watu, unaweza ukapungukiwa na marafiki, unaweza ukapungukiwa na vitu vingi katika dunia, lakini yeye aliyekuumba, ambaye ni baba yako, ni mwokozi wako, ni msaada wako na ngome yako, yeye anasema hata kusahau, hata kupungukia, wala hata kuacha. Basi katika mwezi huu wa 5, hebu beba mambo haya sasa, kwamba Mungu ananijua, amenichora kwenye vitanga vya mikono yake. Mungu ananiona, ananifahamu vema, na tena hawezi kunisahau, lakini hawezi kuniacha, lakini hawezi kunipungukia wakati wowote. Haleluya! Yabebe hayo ndani ya moyo wako, ujue ndivyo Mungu alivyo. Mungu si kama mtu. Mungu anachokisema ndivyo kilivyo, wala habahatishi, wala hawezi kupindisha pindisha. Anachokisema ni hakika. Basi na kuomba, endelea kuamini na kutafakari na kuyachukua haya na kuyaingiza moyoni mwako, ujue ya kwamba yeye ni Mungu ambaye hawezi kukusahau, hawezi kukuacha. Lakini anasema hapa kwamba siwezi kukupungukia kabisa, na hapa takuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yako. Chukua Biblia kwamba ni sauti ya Mungu na hii ni roho, na kwamba inasema na sisi. Kwa hiyo usiseme tu hapo kwamba alikuwa anasema wakati ule, ni sasa. Biblia ni wakati uliopita, Biblia ni wakati uliopo, Biblia ni wakati ujao. Inasema na vitu vilivyopo, vilivyopita ambavyo ni kweli, vilivyopo sasa ambavyo ni kweli, na vinavyokuja ambavyo ni kweli na ni wazi. Kwa hiyo anasema siwezi kukupungukia wala kukuacha wala kukusahau. Kwa jina la Yesu, mwezi huu wa 5, ingiza ndani yako hayo, yafikiri hayo, yaamini hayo, kwa sababu ni neno takatifu la Mungu aliye mtakatifu, katika jina la Yesu. Ondoa ndani yako hayo mawazo ambayo yamekuja au hiyo sauti ambayo imekuja ikikushawishi kuchukua hatua nyingine au kukata tamaa au kuchoka. Yesu bado yuko, anakutazama, anakujua, Anaweza, anajua vyote, atakusaidia. Yeye ni mwaminifu, anachokisema ndivyo kilivyo na ni hakika akusaidie. Hakuna nguvu wala mamlaka itakayoweza kusimama ikakuzuia unapokuwa uko kwenye mapenzi ya Mungu, unapokuwa kwenye mapenzi ya Baba wa mbinguni, ukiitenda kazi yake, ukimtumikia, hakuna kitu kinaweza kikasimama kikakuzuilia. Katika Yoshua 1:5 amethibitisha hakuna kitakachosimama na kukuzuia. Na tena nasema nitakuwa pamoja nawe, nitakusaidia. Uwe na moyo wa ushujaa hodari, uwe na moyo mkuu, piga moyo wako konde ya kwamba Bwana yuko pamoja nami katika mwezi huu wa tano, tena mwezi wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa na wa 10, mwaka huu mzima na siku zote za maisha katika dunia hii, Bwana yuko pamoja nawe. Amekuchora katika vitanga vya mikono yake, anakuona. Hakuna mahali unaweza ukaenda asikuone. Hakuna jambo linaweza likafanyika asilijue, asilione. Anayajua mafumbo yote, anajua siri zote, na anaweza kukutetea, kukuponya, kukuokoa. Mwamini, mjue, kaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yako, katika jina la Yesu Kristo, amina. Karibu tupate kuomba. Jehova Bwana Mungu wa utukufu, tunasema asante tena kwa ajili ya neno lako la uzima. Bwana Yesu Kristo, kwa jina lako tunaomba. Tunaomba tena, endelea kuruhusu baraka zako na rehema zako. Asante kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji. Ninaomba ruhusu neema yako tena na sauti yako iseme na yeye tena. Yule ambaye anaona amesauliwa, yule ambaye anaona umemuacha, lakini wewe umesema humuachi mtu wala kumsahau wala kumpungukia. Baba, ninaomba watu wako wakafahamu haya. Wako watu wengi wanafikiria kwamba wameachwa, wako watu wengi wamekata tamaa, wengine wana mawazo ya kwenda kwa waganga wa kienyeji, wengine wana mawazo ya kujiua, wengine wana mawazo ya kuiba, wengine wana mawazo ya kusema uongo, kwa sababu ya hali ngumu walionayo, kwa sababu ya misukosuko na dhoruba walizokutana nazo, kwa sababu ya sauti na kelele walizokutana nazo. E Baba wa mbingu na nchi, ninaomba sasa sauti yako ikaseme nao kupitia neno hili. E Bwana, ninaomba ndani yao wakafahamu, wakajua ya kwamba wewe umetamka, wewe umesema, wewe ni Mungu ambaye hata sasa unawaona na wala hujawasahau na wala hujawaacha. Tena ni Mungu ambaye hutapunguka kwao, katika jina la Yesu. Yale yote yaliyo ya ufalme wa adui ninayaamuru kuvunjika, kubomoka na kutoweshwa, yasipate nafasi juu ya yeyote katikati ya wale wa kuaminio. Bwana wa utukufu, ninaomba neema yako na rehema zako na fadhili zako zikawe pamoja na watu wako sasa. Asante kwa sababu umetusikia. Ufadhili wako ni wa milele, huruma zako ni za milele, uweza wako ni wa milele. Endelea kuwatendea watoto wako sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo linalopita majina yote. Amina. Bwana akubariki. Karibu sana. Kumbuka jambo hili muhimu, kuendelea kutuombea. Tuko Manyara kwa ajili ya kazi ya Yesu. Karibu, endelea kuungana nasi kwa maombi, kwa sadaka yako na kwa vyovyote inavyowezekana, kazi ya Yesu iendelee. Kumbuka pia Mungu hawezi kukusahau na Bwana ni mwema kwetu siku zote. Kumbuka pia kusubscribe kama hujafanya hivyo kwenye YouTube channel hii. Na neema ya Bwana Yesu Kristo endelee kuwa pamoja nawe. Namba ambazo unaweza kutumia, namba ya simu ni 0787 62 75 91. Nairudia namba hiyo ya Airtel ni 0787 62 75 91, na nyingine ya Vodacom ni 0762 282 439. Nairudia ni 0762 282 439. Jina ni Elimlinzi Mbise. Bwana Mungu akubariki, akuangazie nuru ya uso wake. Nenda na nguvu mpya katika mwezi wa tano tena, kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Barikiwa sana. Amen.